Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka.
Umefunguliwa kwa jina la Yesu, umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, umefunguliwa, umewekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa uliyoleta, mateso uliyoleta kwa dada huyu, achia katika jina la Yesu wa Nazareti. Pepo kuzimu, pepo kuzimu, chomoka sasa hivi, fanya haraka, acha kushangaa huku, endelea huko na maombi yako, shangaa huku kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Pepo, una mamlaka, una mamlaka, una Asante Yesu. Asante Yesu.
Haya,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa jina la Yesu.
toka ndani ya mama huyu, toka ndani ya mama huyu, toka, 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 achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Huna mamlaka kwa jina la Yesu, huna mamlaka, huna mamlaka katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima, vifungo vyote vya laana havina mamlaka juu yako, havina mamlaka juu yako, havina mamlaka.
Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mwisho kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mwisho katika jina la Yesu wa Nazareti. Hai.
Nyosha mikono uondoke, nyosha mikono uondoke kwa jina la Yesu.
Achia mtu, achia katika jina la Yesu.
Haya, aga kwa jina la Yesu, aga, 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 aga kwa jina la Yesu.
Chomoka, chomoka kwa jina la Yesu,
Haya, kwa jina la Yesu, aga uondoke, aga uondoke kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Kama huna maelezo yoyote, huna chochote cha kusema, hayaga haya, mikono juu, mwachie awe huru. Haya, kwa heri, kwa jina la Yesu, kwa heri, toka, aondoke, aondoke.
Ya tumbo kwa jina.
Mikataba yako yote ninaivunja sai, hakuna mkataba tena katika jina la Yesu.
Kila namna ya vitu ulivyoweka ndani ya mwili huu, huna mamlaka juu ya mwili huu tena.
Na kule vizuri. Ninyi mnakuja mbele, nyanyua mikono juu.
Tunatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nyie mnakuja hapa mbele, nyanyua mikono yenu juu, funika macho, sogea mbele kidogo.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kwa jina la Yesu, haya.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono, nyosha mikono wake, nyosha mikono wake, nyosha mikono wake.
Chomoka, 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 chomoka,
Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, aga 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 kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka
Moto, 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 usitome hata ulikojificha, usitome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wabebeni mpite mlango huu, wabebeni mpite pita mlango, pita mlango, pita mlango, pita mlango, pita mlango ule.
Sifa na utukufu ni kwako, sifa na utukufu ni kwako.
Katika jina la Yesu. Haya, toka mara moja.
Tunatamani kwako.
Achia.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Katika jina la Yesu. Toka ndani yako. Tena waza kitu kingine. Usiwaze kitu kingine. Sema kwa damu ya Yesu. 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 Yesu nitakase. Yesu nitakase. Yesu nisafishe. Yesu nisafishe. Niondolee kila pando la Ingia katika chumba chako cha ndani,
Na ukiisha kufunga mlango wako,
na ukisha kufunga mlango wako,
usali mbele za Baba yako aliye sirini,
usali mbele za Baba yako aliye sirini,
na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
na Baba yako aliye sirini atakujaza. Haleluya. Kusali ni jambo la ndani. Hebu sema kusali ni jambo la ndani. Sasa imefika wakati hawa watu wanaosali unakuta nasali juu juu, hewani hewani tu, yaani haiko deep, haiko ndani, yuko juu juu. Hivi nikuulize, Mungu atasikia? Mungu atatujibu? Mungu hawezi kujibu. Anasema tena, unapotaka kuingia katika swala la kusali, hakikisha unaingia kwenye chumba chako cha wapi? Cha ndani. Na chumba cha ndani ufunge nini? Madirisha yako. Madirisha ni nini? Madirisha ni macho. Madirisha ni macho. Chumba cha ndani tunapofunika macho, maana yake hatuoni vitu vya nje. Huo ni mfano wa nje kabisa. Hatuoni vitu vya wapi? Vya nje. Tumeteka nyara fikra zipate kumtii nani? Kristo. Kila kitu, mawazo yako, fikra zako zitulie katika jambo hili, na hapo ndipo Mungu anaweza kuanza kufanya miujiza na wewe. Kama namba juu juu haiwezekani kutokea jambo hili. Hapana, lazima uingie kwenye chumba cha ndani. Huko ndipo anapokaa Mungu. Useme naye, uombe naye, uongee naye, maana wewe ni hekalu la nani? Hekalu la Mungu, na ndani yako kuna Mungu. Ingia chumba cha ndani, uende kwenye kiti cha enzi, piga magoti, sema naye, yeye atakujazi. Neno kukujazi, atajibu mahitaji yako. Mungu atusaidie sana. Na niseme hivi, hakikisha mambo mawili unayajua. Binadamu unatakiwa wewe uwe na muda kujipeleleza. Hebu sema hivi, uwe na muda kufanyaje? Kujipeleleza wewe, maneno yako, mwenendo wako, sema yako, vaa yako, mazingira yako. Je, wewe mwenyewe yanakubariki? Hiyo cha kwanza, ujichunguze wewe. Namba mbili, kubali wanadamu wakuchunguze. Wanadamu wakizungumza juu ya habari zako, usiwang'ong'e, yaani usiwafanyie hivi, yaone yananisema. Hapana, kaa chini ufikiri, kaa chini ufikiri. Kwa nini watu wanakusema wewe? Kwa nini watu wanazungumza habari zako wewe? Kwa nini? Kaa chini ufikiri, usiendelee kusema Mungu ananisikia, Mungu amesema. Kama wanadamu unaowaona haukubaliani nao, utakubaliana na mimi usiyeniona? Kwa watu wakikusema, fikiri, usishambulie, fikiri. Ili unapofikiri upate muda wa kuingia kwenye chumba chako cha wapi? Cha ndani, umuulize Mungu kama ni mambo yanahitaji msamaha, uombe nini? Msamaha, na Mungu atakusamehe. Ndugu zangu, ujumbe huu ni mrefu, nisingekuwa na muda kumaliza. Dakika nilizonazo kidogo, tutaendelea nao, lakini niguse maeneo muhimu kidogo nione. Kuna maeneo yanasema, moja, kusali ni nini? Kusali ni kuheshimu, maanake kuabudu. Kusali ni kunyenyekea. Unasoma Isaya 62 mstari wa 2. Ni kutii, ni kuomba. Unaona? Lakini ni ufunuo toka Mungu au miungu. Ukisikia mtu anaingia kusali, haikutokea tu. Kuna kitu ndani kinafanyaje? Kinamsukuma afanye ibada. Inawezekana kufanya ibada kwa Mungu wa kweli au kufanya ibada kwenye mizimu. Maadamu mwanadamu anasali, mwanadamu lazima asali. Awe mwizi, awe anasali, kanisa lolote lazima asali. Hakuna mwanadamu asali. Acha tu. Usifanye hayo. Fanya yote kwa sababu zako na nani? Na Mungu wako, na uishie hapo. Usije kufanya jeuri. Twende mstari wa 6, ndio wenye point.